Yaliyopita amepita. Dar es Salaam Young Africans mechi mbili anapata ushindi wa magoli 3. Unaambiwa si mchezo, wanasema gari tayari limewaka. Pira la Nasreddine El Nabi limeweza kuwakoleza kweli na limeweza kuwafana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Pia nipo na shabiki wa Yanga hapa, tunaweza kupiga story kadha kadha. Kwema?
Aise, kwanza kuna shabiki wa Yanga yuko China amenipigia, ngoja niongee naye. Alihanyao. Kalikanyeta hiyo. Sijange chonsusi. Xia sa ya. Yanga Yanga xia sa xia wa si ya. Ishe sa ya ha wa jia sa yi jia sengo. Wa ya ha sha. Tayari bwana.
Ndugu yangu kwema?
Kwema kwema.
Simu kutoka China.
Kuna unajua Yanga ni timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi na huyu ni Mchina kabisa tena na ana cheo kikubwa sana China huko. Ndo alikuwa ananiulizia vipi huko imekuwaje, maana aliniambia baada ya mechi kuisha nimpe matokeo, ndo nilikuwa namwambia sasa.
Mechi imeisha, Dar es Salaam Young Africans anaondoka na ushindi wa magoli 3. Wanasema Farouk Shikalo na Metacha Mnata kama Abdalla kumwita Dula vile. Yaani wale wale.
Sitaki kuwaongelea kwa sababu sio vizuri.
Sio vizuri.
Unajua unapokuwa na nyumba yako hata ikiwa navuja afu kaanza kujitangazia nje, oh nyumba yangu sijui nini, ni wewe ndo unayekuwa unajidhalilisha. Sasa mimi kwa heshima ya klabu yangu klabu yangu kubwa, nawapenda wachezaji wote na wakubali wachezaji wote, basi Mungu mwema.
Alichokifanya Metacha Mnata, unakiongeleaje kama shabiki wa Yanga?
Kwa kweli mimi sijaona alichokifanya, ni makosa ya kibinadamu. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukosea. Kila siku hivi bro, Mwenyezi Mungu angekuwa anatuhukumu kwa haya makosa yetu tulionayo. Yule ni mwanadamu, alafu bado mdogo yule. Kwa hiyo hata ingekuwa mtu yeyote anaweza akakosea sehemu yoyote kwa chochote kile akakosea, kweli alikosea, na baadaye niliona posti yake akiomba radhi. Kwa kweli mi nimeona upande wangu mimi binafsi, kwa kweli roho nyeupe, nimemsamehe bure. Yeah.
Miongoni mwa mambo ambayo yanatrendi sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni wazee wa Dar es Salaam Young Africans. Wazee wameamua kurudi kwenye timu yao. Wazee wanaongea sana.
Kwa kweli brother, kwa heshima na taadhima, wazee wetu wa klabu ya Yanga tunawapenda kwanza, na palipo mzee basi kuna hekima. Kwa sasa hivi naomba watumie hekima, wajaribu kutambua kwamba mambo yameshabadilika brother. Dunia imeshabadilika bro. Siku hizi kuna vitu vingi ambavyo miaka ya nyuma havikuwepo. Nina historia kidogo, enzi za Manji wazee walitukwamisha, tuliwaheshimu, tuliwapa nafasi, tukasema tuangalie Yanga ambayo wazee wameitaka, umenielewa? Basi tumewapa nafasi, hakuna kilichobadilika. Kwa sasa hivi tumepata kitu ambacho kimekwenda kutimia, kwa sababu mabadiliko yalikwamishwa muda mrefu. Sasa hivi tumepata hiyo fursa ya kuweza kuibadilisha timu yetu, klabu yetu. Kwa kweli tunahitaji kuacha nafasi hii ya mabadiliko itimilike. Na ikishatimilika bro, nakwambia tena, narudia mara tena. Nakumbuka nishawahi kuhojiana na wewe nikakwambia siku yoyote Yanga itakapopata mabadiliko, siku yoyote Yanga itakapopata mabadiliko, na kuhakikishia Tanzania hii pengine na vinchi vya pembezoni pembezoni, kila timu itakayokuja hapa kucheza na Yanga itaomba po. Haya yote tunaoyaona ni kwa sababu kwanza hatujawa na ule mfumo mzuri wa kusema kwamba tutatumia ujuzi, yani uwezo wa kuwatafuta wachezaji ama kutafuta pesa za kuweza kumchukua mchezaji. Kama tumeweza kuchukua mchezaji wa dola 500,000, umenielewa? Tutashindwaje wakati wa mabadiliko? Kwa hiyo wazee wetu ni waombe, kamwe msikubali. Mimi nilifikiri kwamba wazee ndo watakuwa namba moja kutetea mabadiliko, lakini wanataka waturudishe nyuma. Naomba waache.
Akili, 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 akili. Wazee hawa hawa ndo wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaifahamu vizuri na miiko yao.
Ndio, sijakataa hiyo.
Unavyoongea hivi kuna mzee anaitwa Mzee Mpili, huogopi wewe kuwekwa kwenye shuka jeupe?
Na sitaki ku maswala, mimi mtoto wa Kigoma bro, alafu mimi mtoto wa Kigoma, uelewe kwanza hilo, alafu mengine baadaye. Mimi niseme tu kwamba wazee walitukwamisha msimu miaka kadhaa iliyopita, wazee walitukwamisha. Naomba kwa hii wasitukwamishe. Na popote walipo wanayanga wote dunia nzima, Niwaombe kila mtu tulalamikie mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Tutabadili, yani timu itakapopata mabadiliko, na kuhakikishia bro, tutakuwa ni wacharo, yani tutakuwa watamu sana, kwa sababu wawekezaji watakuwepo, pesa haitakuwa ni ya mafungu mafungu, yani pesa ipo, mzigo upo, wachezaji wazuri wapo, alafu tuna mfumo mzuri kuliko wa timu yoyote Tanzania. Ninakuhakikishia tutashinda na tutashinda na tutashinda na tutashinda tena.
Akili mimi nitazidi.
Kwa hiyo naomba mtu yeyote asitukwamishe mabadiliko na asitukwamishe, yani naomba tusichonganishwe kati ya GSM, kati ya Manji, kati na yeyote ambaye ana mapenzi mema na Yanga anataka kuja kuwekeza kwenye timu yetu. Karibu, watu wasituchonganishe na tusiwasikilize yeyote atakayetaka kutugombanisha.
Akili mimi nikushukuru sana.
Asante sana.